Ishara ya utamaduni na upinzani wa watu weusi Afrika Kusini kwa utawala wa kibaguzi, katika uwanja wa nyumba aliyokuwa akiishi alipokuwa mdogo. Hivi sasa anasaidia kufufua mtindo huu wa densi na kuupeleka kimataifa.
Abantwana bahleli abayenzi niks.
Vijana wadogo wamekaa hawana cha kufanya. Wanapokuwa wameboreka wanajikuta wameingia katika dawa za kulevya na pombe. Kwa hiyo najaribu kuzuia mambo ya aina hiyo. Nilikuwa na bahati sana kwamba watu wametoa muda wao kuniondoa mtaani, kwa sababu kulikuwa na uhalifu mkubwa sana wakati huo, na hata wale ambao walikuwa wako katika matumizi ya dawa unawaona walikuwa huko.
Ikichezwa kwa hatua za haraka haraka na nguvu, densi hii asili yake ni miongoni mwa vijana weusi kama Kofela waliokuwa wanaishi katika vitongoji kama kile cha Katlehong chini ya serikali ya mfumo wa ubaguzi wa rangi ambao ulimalizika mwaka 1994. Ilikuwa ni kiini cha kujieleza kijamii na kisiasa na upinzani.
Isipantsula changed my life in a very huge way.
Pantsula imebadilisha maisha yangu kiasi kikubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu wakati nilipokuwa mdogo na kuwa huko Katlehong, kulikuwa na maandamano mengi wakati wa enzi ya ubaguzi yakitokea hapa. Kwa mtoto kukulia ukiwa huko umezungukwa na hali hizo, si rahisi. Unajikuta umejikita kwenye madawa ama uhalifu. Kwa hiyo sikuwa na muda kwa hilo, kwa sababu bahati nzuri inatosha kaka yangu ni mmoja wa waanzilishi wa Via Katlehong. Kwa hiyo nilikuwa nikija nyumbani kutoka shule na kwenda kufanya mazoezi ya dansi katika uwanja wa nyumbani. Kaka yangu ndio alikuwa akinielekeza.
So ingincede kakhulu into yokuthi ngiperform isipantsula na all over the world because I've managed to heal people ngesipantsula.
Koregrafi ya Pantsula inajumuisha kucheza kwa mtindo kama unafagia, kucheza kete na kupiga saluti, ambayo inaonyesha maisha ya kila siku ya Waafrika Kusini weusi na kutoa kodi maalum ambazo wachezaji huzitumia kuwasiliana kwa lugha ambayo polisi wa kitaifa hawaelewi.
Dance in general, it has allowed me to explore what life is.
Dansi kwa ujumla imeniruhusu kuangalia maisha ni nini, imeniruhusu kufuatilia mambo ambayo nakabiliana nayo katika maisha, na nimeweza kwa kweli kuelezea hili kupitia dansi na hasa Pantsula. Kucheza dansi kwa kutumia miguu, kuna hiki kitu ambacho unakihisi kwenye miguu yako. Kuna aina fulani ya kujiponya. Kwangu mimi imekuwa ni safari ya kujiponya.
Hivi sasa kundi la Kofela kwa jina Via Katlehong linataka kufanya juhudi kufufua mtindo huu na limechukua densi hii kwenye uwanja wa kimataifa kwa kufanya maonyesho nchini Ufaransa, Uholanzi na Ureno.
Hivi juzi Musa kaweka kachota, Joni naye juzi kati kaweka kachota, Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni chota mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.